Mambo ni moja kwa moja. Na twende tukatazame juzi iliibuka kwanza katika dirisha hili hapa la usajili iliibuka taarifa kuhusiana na timu mbalimbali kupeleka ofa ndani ya klabu ya soka Young Africans kwa ajili ya kupata huduma ya mshambuliaji Mtanzania Clement Mzize. Wakati huo huo pia upande wa msimamizi wake kuna wakati walikuwa wanazikatalia baadhi ya ofa na kuna ofa pia ambazo Young Africans pia walikuwa wakizikatalia. Kama ambavyo ulieleza pia kulikuwa kuna ile ofa kutokea kule Qatar na nyingine nyingi, lakini pia hii leo nimeona kuna taarifa mitandaoni zinaendelea kuhusiana na deal la kutokea Tunisia ambao wameiandikia Young Africans wakihitaji huduma ya kijana Clement Mzize. Kwanza scenario ikoje? Nilikuona pia Wakanda umetweet kuhusiana na namna ambavyo mambo yalivyo kwa Clement Mzize. Wakati mwingi anatakiwa lini tutamuona akienda kucheza soka nje ya mipaka ya Tanzania?
Yeah, I think ili jambo la Mzize limekuwa controversial sana kwenye siku za hivi karibuni, na ukweli wa hili tukio unaweza au unaweza nikasema kwamba usahihi wa hili tukio unaegamia pande mbili, na nikialaba nikiliweka situation vizuri, Clement Mzize hii sio ofa ya kwanza.
Ndio.
Ofa ya kwanza kabisa ya Mzize ilikuwa inatoka klabu ya Zamalek, ambapo ilikuwa ni mapema kabisa dirisha la usajili lilivyofunguliwa tu la nchini Misri. Zamalek walikuwa willing kumsajili Clement Mzize, japo haikuwa na fedha nyingi sana, lakini Zamalek walishaonesha dalili, lakini Young Africans wakaikataa kutokana na fedha ambayo Zamalek alikuwa nayo. Waliamini kwamba sio fedha halisi ya ama sio thamani halisi ya Clement Mzize sokoni. And baada ya hapo zikaanza kuja ofa nyingine nyingi sana. Ofa iliyofuata baada ya Zamalek ilikuwa ni ofa ya club ya Al Masry, ambapo Al Masry wao walishaonyesha willingness ya kulipa dola 600,000 ili mchezaji ya Clement Mzize aende akajiunge nao, na kuna sehemu ambapo walikuwa tayari pia kumlipa mchezaji fedha nyingi sana kwenye mshahara wake, ambapo tunazungumza mara 10 ya mshahara anaolipwa sasa hivi kwenye klabu ya Young Africans, ambapo ilikuwa ni almost Clement Mzize kwa Young Africans analipa almost milioni 15.
Na okay.
Kwa ilikuwa ni mara 10.
Mzize.
Imepanda mwaka huu. Clement alikuwa analipa milioni 2, mwaka huu imefika milioni 15. Kwa hiyo kutoka pale ilikuwa anapanda mara 10 ya mshahara wake wa hivi sasa.
Kwa hiyo milioni 150 kwa mwezi.
150. Na baada ya pale Kwa mwezi. Baada hapo bado hatujazungumza bonus nyingine mbalimbali. Lakini baada ya hapo sasa ikatokea tafrani kidogo kwenye maslahi ya klabu na Al Masry, ambapo Al Masry akaamua kupull out kwenye ile deal akiamini kwamba hawezi kufika thamani ambayo Young Africans wamemthaminishia mchezaji wake na mchezaji wao, I mean. Kwa hiyo Al Masry akajiondoa kwenye hiyo offer. And as days went ikaja ofa kutoka Qatar, ambapo ofa hii ilikuwa inafika dola 900,000, ambapo dola 900,000 kwa thamani ya fedha za Tanzania tunazungumza almost bilioni 2.3. Na ofa hii ilikuwa inamfanya Clement Mzize kuwa mchezaji ghali zaidi kutoka ligi kuu Tanzania kuuzwa kwenda timu yoyote ile as long as anatoka ligi kuu ya Tanzania bara. Na Young Africans wao kwenye hii ofa ndipo ambapo mgongano ulipo.
Ndio.
Ofa ya Umm Salal ambayo ni klabu ya kutoka Qatar, kuna mtu ameileta ndani ya klabu ya Young Africans, na Yanga wao wakaona kwa sababu ni fedha nyingi, dola 900,000, wakawa willing kumuuza Clement Mzize kwenda Umm Salal Qatar.
kwa bilioni 2, kwa maana wana uwezo wakatafuta mtu mwingine hata bilioni 1 na wakabakia na fedha.
Na wakabakia na fedha. Kwa Yanga wakawa wamekubali ofa ya klabu ya Umm Salal. Akamwambia bana, kwa sababu mmekuja, sisi tuko tayari kulipa kupokea dola 900,000. Sasa mkazungumze na mchezaji mwenyewe ili mchezaji ikitokea mmekubaliana kimaslahi, mchezaji aje kujiunga na timu yenu ya Qatar. Funny enough ni kwamba baada ya Yanga kukubali kumuuza Mzize, deal la Umm Salal likaonekana linakuwa gumu kwa sababu baadhi ya wasimamizi wa Clement hawakuonyesha utayari wa Clement kwenda kujiunga na klabu ya Umm Salal. Kwa hiyo changamoto zikaanzia hapo, na source ya hii changamoto ni kwamba baadhi ya wasimamizi wa Clement Mzize wanaamini kwamba kwa sababu hawajahusika katika ofa ambayo ililetwa na klabu ya Umm Salal, basi hawastahili kufanya negotiations na hiyo club as long as wao sio chanzo rasmi cha ofa hiyo. Na changamoto ndo zikaanzia hapo sasa. Yanga wameshapokea fedha, Umm Salal wao wanaona kabisa kwamba tunatakiwa kunegotiate na mchezaji, lakini upande wa mchezaji unaonyesha ugumu katika kufanya hizo negotiation. Kwa hiyo ofa ya Umm Salal ikawa inaonyesha ugumu kwenye engo hiyo, lakini baadaye ikaja ofa ya pili ya kutoka club ya Al Masry, ambapo Al Masry wao wakawa wameongeza kutoka dola 600,000 wakawa wamefika almost kwenye dola 700,000 kwa ajili ya Clement Mzize, na hii ilikuwa ni Ijumaa kwa sababu dirisha la Misri ndio limefungwa siku hiyo. Kwa hiyo kabla dirisha la usajili la Misri kufungwa, klabu ya Al Masry ikawa willing kulipa hiyo dola 700,000 ili Clement Mzize kwanza akakamilisha usajili kwenye klabu hiyo kabla dirisha halijafungwa. Na ingetokea by the way kama Clement angekamilisha usajili Ijumaa na klabu ya Al Masry, basi zile goli mbili jana asingefunga kwa sababu asingekuwa na eligible kucheza michuano ya CHAN kwa sababu tayari anakuwa amesajiliwa na timu ya nje ya ligi ya Tanzania. Kwa hiyo Young Africans wao wakawa wameambia bwana, ofa mlioleta dola 700,000, sisi hapa tuna dola 900,000. Kwa hiyo hatuwezi kufanya negotiations na watu ambao wameleta fedha pungufu kuliko ofa ambayo iko mezani. Kwa hiyo baadhi za wasimamizi wa Clement wakawa wanaamini kwamba kwa nini Yanga isikubali ofa ya Al Masry ambayo ni ofa iliyopendekezwa na wao wenyewe, huku wakijua kabisa mshahara wa Clement utakuwaje na structure zote za malipo zitakuwaje, ambapo kwa nini Young Africans ana force Clement Mzize akauzwe kwenye club ya Umm Salal. Kwa hiyo changamoto ikawa hapo, wakala au msimamizi anataka mchezaji aende Misri, club ipo tayari kupokea ofa kubwa ambayo imetoka Qatar.
Noki.
Kwa hiyo mgongano ukawa upo kwenye hilo eneo. Wakala hataki ofa ya Qatar, klabu haitaki ofa ya Misri. Ofa ya Misri ina fedha ndogo, wakala anaamini ofa ya Misri kwa mchezaji wake ina maslahi makubwa kuliko ofa ya Qatar. Kwa hiyo huo ndio ukawa mgongano wa kimaslahi uliopo hapo katikati, na mpaka dirisha la usajili la Misri linafungwa, ina maana ofa ya Al Masry ikawa imeshakufa kwa sababu Mzize hawezi tena kujiunga na Al Masry kwa sababu dirisha limeshafungwa. Kwa hiyo ofa iliyo mezani ambayo klabu imeonyesha willingness ya kuipokea ni ofa inayotoka kwenye klabu ya Umm Salal, ambayo ofa hii ni ya dola 900,000 kwa upande wa klabu ya Yanga, huku sasa kwenye upande wa negotiation ya mshahara wa mchezaji pamoja na klabu, hapo ndipo sasa changamoto zilipo.
Ndio.
Wakala anaamini kabisa kwamba mchezaji wake hatopata maslahi sawa na yale maslahi ambayo angeyapata kama angeenda kucheza ligi kuu Misri kwenye klabu ya Al Masry. Lakini mpaka nakuja sasa rasmi kwenye kipindi jioni ya
Ndio. Jioni ya leo Agasti 10, Jumapili.
leo Agosti 10, sasa hivi ni saa 1:46. Naweza nikawathibitishia Watanzania ya kwamba klabu ya Esperance de Tunis ya kutoka nchini Tunisia yenyewe sasa imevunja record ama inataka kuvunja record ya yes, manake hii klabu sasa yenyewe ikitokea Young Africans wakakubali, klabu hii iko tayari kulipa dola milioni 1 kwa ajili ya kupata huduma ya Clement Francis Mzize, na dola milioni 1 hapa tunazungumza almost bilioni 2.6.
Ndio. Imepanda dau. Noki.
Hizo ndo fedha ambazo Young Africans atazipata, ama ndio ofa iliyowekwa mezani na klabu hii ya Esperance de Tunis. Na hapa Wastara nilikuwa na kutafutia barua, nilikuwa nayo barua hapa ya klabu ya Esperance de Tunis, ambapo barua hii imeandikwa kwa mwenyekiti wa, rais wa klabu ya Young Africans Engineer Hersi Said, lakini pia barua hii imeandikwa kwa CEO wa klabu ya Young Africans ambaye ni Andrew Mtine. Nikiipata hapa iko kwenye simu, sikumbuki ni save sehemu gani, lakini barua hii imeandikwa kwa hao watu wawili, na ikitokea Young Africans wakakubali ofa ya Esperance, basi itambidi wakala akafanya mazungumzo na klabu hii ili tuone sasa namna gani. Na barua hii hapa, Tunis tarehe 8 Agosti 8, 2025, to Mr. President of Club Young Africans SC. Email zao zimewekwa hapo. Subject: confirmation of interest to recruit player Clement Francis Mzize. Dear sir, we are pleased to confirm our interest in recruiting the player Clement Francis Mzize, born on 7th January 2004. Nationality Tanzanian, for our club Esperance Sportive de Tunis. We offer a payment of $1 million US for this transfer. We look forward to your reply. Yours sincerely, the General Secretary, Esperance de Tunis. Kwa hiyo kwa tafsiri isiyo rasmi ya Kiswahili, barua hii imeandikwa tarehe 8 ya Agosti mwaka 2025 na imekuwa addressed kwa rais wa klabu ya Young Africans, ambapo ina email zake hapo pamoja na CEO wa klabu hii, huku yahusu interest ya kumuhitaji mchezaji Clement Francis Mzize. Inaanza pale: tuna furaha kukujulisha kwamba klabu yetu imeonyesha dhamira ya kumuhitaji mchezaji Clement Francis Mzize, mzaliwa wa tarehe 7 Januari 2024, raia wa Tanzania, na tuko tayari kulipa dola milioni 1 za Kimarekani kwa ajili ya usajili huu. Tunasubiri ama tunatarajia jibu lako. You are sincerely, katibu mkuu wa klabu ya Esperance de Tunis. Kwa hiyo hii ndio ofa ambayo iko tena mezani kwa ajili ya mchezaji Clement Mzize, na tunasubiri kuona namna gani ambavyo klabu ya Young Africans ita react juu ya usajili huu.
Sawa, ndio. Wewe na maoni yako ni yapi kwa hiki ambacho kinachoendelea, kwa hizi ofa ambazo zinafikia Yanga, lakini kwa huu mvutano ambao wanao baina yao dhidi ya msimamizi wa mchezaji, wewe kwa upande wako msimamo wako ni upi? Kitu gani kikifanyika itakuwa ni bora zaidi kwa upande wa msimamizi, kwa upande wa mchezaji sambamba na klabu yake ambao ndio viongozi walezi mama, kwa sababu walimkuza kutoka katika timu za vijana mpaka kumpandisha katika ulimwengu wa kimataifa?
Yes, kwanza nilikuwa namsikiliza msimamizi wa Clement. I think watu inabidi wafahamu kwamba kwenye biashara hakunaga huruma. Yaani linapokuja swala la business hakunaga swala la huruma pokati. Hamna mfanyabiashara ambaye hayupo ruthless. Ili ufanikiwe kwenye biashara ni lazima uwe ruthless. Kuna muda inabidi huruma ikae pembeni. Young Africans na Mzize wana mkataba ambao ni active. Na kwa bahati mbaya sana, kwa mfano ukimsikiza Carlos Mastermind ambaye ni wakala wa wachezaji wengi sana na msimamizi wa wachezaji wengi sana hapa Tanzania.
Ndio.
Ya kuna kitu kimoja muhimu sana ambacho huwa anasema anakifanya kwenye mikataba ya wachezaji anaoingia nao kwenye club, kwamba ikitokea kuna club imefika thamani fulani ya mchezaji wake, basi klabu inayomiliki mchezaji huyo ni lazima iwe willing kumwachia mchezaji aende akajiunga na hiyo timu.
Ndio.
Kwa bahati mbaya sana kwenye mkataba wa Clement hakuna buyout clause ama release clause, bali kuna taratibu nyingine za kisheria za kuvunja mkataba ambayo sio buyout clause ama sio release clause, ambayo klabu inaweza ikafika pale ikalipa tu, mwisho wa siku maisha yakaendelea. Sasa kwa sasa hivi Yanga ndio wameshika mpini kwenye hizi harakati. Yanga wao ndio ambao wataamua kumthaminisha mchezaji huyo kwa thamani ipi. Tunakumbuka kuna kipindi Hashem Ibwe alishawahi kusema Faisal ana thamani ya bilioni 6 around there, kwa sababu wao ndio wameshika mpini, wao ndio ambao wanamiliki huyo mchezaji, wao ndio wanayejua mchezaji wao wanamthaminisha kwa fedha ipi na kwa wakati gani.
Ndio.
Nitakupa mfano mwingine mizuri, labda twende kwa mfano tukaangalie ligi ya Ureno. Dirisha la usajili hili Arsenal alikuwa willing kumtaka Victor Gyökeres, lakini rais wa klabu ya Sporting akasema kwamba kuna release clause sawa, lakini hiyo release clause ina vipengele vingine vilivyo mbele yake ambavyo sisi tunaruhusiwa kuongeza thamani ya huyu mchezaji, na wakaongeza thamani ya mchezaji licha ya vurugu zote alizozifanya Gyökeres, hata kutokwenda mazoezini, aligoma kukanyaga mazoezini, akawa na train mwenyewe. Rais alitoa jibu moja tu: niko radhi Victor asifanye mazoezi, asicheze msimu mzima, nitamlipa mshahara wake kama ambavyo anatakiwa kulipwa, lakini akitaka kuondoka kwenye klabu hii ataondoka kwa vile ambavyo sisi tunataka.
Ndio.
Victor Gyökeres yule pale ameenda Arsenal kwa thamani ambayo Sporting walihitaji, kwa sababu wao ndio wameshika mpini. Duniani kuna mtu mmoja anaitwa Aurelio Laurentiis. Huyu mwamba ni rais wa klabu ya Napoli. Sidhani kama kuna mtu ambaye ni maniac kwenye biashara kama huyu jamaa. Alishawahi kuambia Victor Osimhen, huondoki Napoli mpaka ambapo tutapata fedha ambayo tunaihitaji, na Victor hakuondoka Napoli. Nakumbuka Victor hapati nafasi Napoli, kocha ameshamwambia hautacheza kwenye kikosi changu. Victor Osimhen ilibidi mpaka atolewe kwa mkopo, lakini Aurelien alishasema Victor utaondoka kwa thamani ambayo mimi ninaitaka. Victor Osimhen amerudi Napoli dirisha hili, wamesumbuana na Galatasaray mpaka Galatasaray wamelipa thamani ambayo Napoli wanahitaji. Victor ameenda kutua kwenye ile club. Kwa hiyo kuna muda kama wewe ni msimamizi, ukitaka mchezaji uondoke kwenye club, usiweke huruma, Acha biashara ichukue, ifate mkondo wake. Klabu ya Young Africans leo hii wanamhodhi yule mchezaji. I think wao wakimuuza mchezaji kwa fedha ndogo, kuna siku tunaweza tukawa question. Kuna muda hapa hizi klabu ndizo zinatafuta fedha kupitia hizi biashara. Yanga hawauzi maji, Yanga hawauzi pipi, Yanga hawauzi sijui simu, Yanga hawauzi magari. Yanga biashara yao ndio ile ya mpira, na biashara kubwa ya mpira ni kununua na kuuza wachezaji. It's a very big business kwenye soko hivi sasa. Kwa hiyo kama una mchezaji ambaye una uwezo wa kumpa thamani kubwa na akauzika, kwa sababu kama Esperance wako willing kutoa dola milioni 1, kwa nini upokee dola 600,000? Yaani kuna gap ya dola 400,000 hapa ambayo unaweza ukapata, why umuuze mchezaji kwa dola 600,000? Na pia mpaka dakika hii ni naweza nikasema ni mtu ambaye hana uelewa mkubwa wa mpira ambaye atakuwa willing kumuuza Clement kwenye dirisha hili, I mean kwa muda huu, kwa sababu mchezaji anazidi kucheza vizuri kwenye michuano ya CHAN. Good enough, ana mkataba na wewe. Clement CHAN anakiwasha, kadri games zinavyozidi kwenda anazidi kufunga magoli, anazidi kucheza vizuri.
Ndio.
Kwa maana thamani ya mchezaji inazidi kupanda day after day. Meaning michuano ya CHAN itakapokamilika, Clement atakuwa na thamani kubwa zaidi kuliko ambayo alikuwa nayo wakati michuano ya CHAN inaanza. Kwa unachotakiwa kufanya muda kama huu, hold the player, kaa naye kwanza, subiri thamani yake ipande. Baada ya thamani kupanda, kwa sababu dirisha la usajili bado lipo. Hii ni bidhaa ambayo ishajiuza. Una mshambuliaji anacheza Young Africans, anamaliza msimu na goli 14. Big story. Yani Afrika leo, siku nilikuwa napiga story na msajili kwambia Fiston anaondoka Young Africans ana magoli msimu wa nyuma goli 15, msimu unaofuata goli 17. It means Clement anacheza kwenye numbers hizo hizo. Fiston anaondoka Young Africans akiwa shujaa, klabu zinamhitaji nyingi, zinagonga hodi kwa sababu ya numbers ambazo aliziweka. Ukisha kuwa na mchezaji ambaye kwenye klabu yako especially kama Young Africans anafanikiwa kufunga goli 13, hiyo ni bidhaa ambayo unaweza ukaiweka sokoni na ikauzika vizuri kabisa. Umri miaka 21. Ni timu ngapi Afrika zina mchezaji ambaye ana uwezo wa kuweka hizi numbers? Kwa hiyo Yanga ana bidhaa adimu ambaye ana uhakika muda wowote ule, hata dirisha usajili libaki siku moja, ana uwezo wa kusema bana, mimi namuuza Clement Mzize na atapokea ofa. Good enough, huyu mchezaji anacheza CHAN huku CHAN anakiwasha, meaning thamani inazidi kukua vile ambavyo kiwango chake kinakuwa. Kwa hiyo kwangu mimi mpaka dakika hii naweza niko upande nikawaelewa Young Africans kwa namna ambavyo wanalihandle hili situation, kwamba wakala ni kweli ni mchezaji wako, ni kweli unamsimamia, ni kweli unayapambania maslahi yake, lakini usisahau pia hata hawa nao Yanga wanafanya biashara, kwa sababu kesho kesho kutwa huyu Yanga atashindwa kulipa madeni yake hapa, tutamuuliza wewe, kwa nini ulipi madeni? Wakati leo hii tunataka amuuze mchezaji kwa bei ndogo kuliko bei ya thamani yake halisi sokoni. Kwa hiyo kuna muda vitu kama hivi inabidi tuondoe ile roho ya huruma, tuache business ya mpira ifate mkondo wake kwa namna ambavyo biashara ya mpira imekuwa ikifanywa dunia nzima.
Ndio.
Hauna fedha fulani, mchezaji haondoki. Mfano mzuri, engo ya haya masuala ya business, kuna muda unaweza ukaingia kati, kuna muda klabu inaweza ikaamua kufanya business vile ambavyo mchezaji anahitaji, sababu tumeona kwa mfano issue ya Leipzig pamoja na Manchester United na Newcastle.
Ndio.
Manchester aliweka pound milioni 85, Newcastle aliweka pound milioni 90, kwa kuna gap la pound milioni 5. Lakini kilichokuja kufanywa pale na Leipzig wao waliangalia kwamba mchezaji okay, unaenda wapi? Manchester United, kuna kitu ulikionyesha ndani, ndio sawa, wakamruhusu kwenda kwenye klabu ambayo ilitoa fedha short kidogo kuliko ile ambayo ilikuwa mezani kwa upande wa Newcastle United. Lakini kwa nini walikuwa hivyo? Kutokana na issue namna ambavyo waliishi na mchezaji, namna ambavyo Gyökeres aisha kuonyesha fadhila hapo nyuma. Lakini hapo tunatumia mfano mmoja kati ya mifano mingine mingi sana. Hii ni mifano ambayo inaweza ikatumika kujustify hii situation ya Clement, lakini wenzetu kuna sehemu ambayo wame excel kwenye business ambayo sisi bado hatujafika, tunatakiwa tuzi take over hizo hatua. Kwa hiyo kwangu nawaelewa Young Africans kwa namna ambavyo wamehold hili deal la Mzize, lakini at the same time siwezi ku criticize mawazo ya msimamizi wa Clement. Kuna namna ambavyo yeye pia anapambania maslahi yake binafsi, lakini pia anapambania maslahi ya mteja wake ambaye anamsimamia kwenye harakati zake za mikataba. So hizi pande zote mbili kuna namna ambavyo zinatakiwa kuelewana, lakini katika kuelewana huku kuna upande mmoja ambao unatakiwa kukubali kwamba hauna nguvu kwenye maamuzi dakika hii, nguvu wanayo club, kwa sababu ukiwavimbia hawa viongozi wa club, mwisho wa siku anayeteseka ni mteja wako na wewe pia, sababu Yanga anaweza akasema okay, simuuzi Clement dirisha hili, Atakaa na mchezaji wake. Mwisho wa siku mtakuwa mmekosa wote. Wao wanaweza kuwa willing kukosa hiyo fedha, lakini na wewe pia unaweza kuwa willing kuikosa hiyo fedha. So I think huu ni muda ambao agent ama msimamizi wa huyu mchezaji anatakiwa tu kuelewa situation kwamba hawa ndio ambao wana mkataba na mchezaji, hawa ndio ambao wameshika mpini kwa hivi sasa. Yawezekana namna ya kuwa approach Young Africans hiyo ndio ikawa changamoto, kwa sababu kwa taarifa nilizonazo ni kwamba hizi pande mbili mezani hazikai.
Ndio. Yani kila mmoja kikambale.
Yaani hizi pande mbili, baba ndevu mtoto ndevu.
Baba ndevu, mtoto ndevu. Noki.
Ngoma ya kwanza ilianza kwa Feitoto. Wametoka kwa Feitoto, walishindwana kwa Feitoto kukaa mezani.
Ana okay.
Waliposhindana kwa Feitoto wakapeana second chance kwa Fiston Mayele. Walirudi mezani wakashindwana. Fiston watu wengi hawajui Fiston aliondoka Young Africans, lakini kulikuwa kuna mgongano mkubwa sana background mpaka Fiston anaondoka Young Africans.
Okay.
Leo tena deal la tatu mnagongana tena kimaster. So I think hizi pande kuwakaa nao mezani sasa hivi tena haiwezekani. Kwa hiyo inatokana na mfululizo wa matukio ambayo yashawahi kufanywa huko nyuma, ila kwenye tukio ambalo linaendelea hivi sasa, ukitaka kutengeneza labda mgongano wa mchezaji kuforce kuondoka, kuvunja mkataba, automatically unaenda kutengeneza situation nyingine ngumu zaidi kwa mchezaji kwa namna ambavyo wameishi na hii club. So I think ni agent tu kuelewa mazingira, akubali kuwa second nyuma ya wenye timu. Pale ambapo wenye timu wataridhia kumuuza mchezaji wao, basi na yeye kuna sehemu ambapo ataenda kufanya negotiation njema kwa ajili ya kuboresha maslahi ya mteja wake, lakini at the same time kuboresha maslahi yake.
Sawa, ni kuhusiana na dili la Clement Mzize ambalo linatajwa hivi sasa kutoka katika klabu ya soka ya Esperance de Tunis kule nchini Tunisia, na kile ambacho kinaendelea nje ya uwanja baina ya pande tatu, mchezaji, klabu sambamba na msimamizi. Kwa upande wako Imani, kupitia hili la Mzize, lakini pia masaga mengine ambayo yametokea hapa Tanzania, wachezaji, nini ambacho unawashauri wachezaji, wasimamizi na klabu kwa ujumla?
Kwa upande wangu ni kwamba inapokuja swala kama hili, kuanzia kwa wachezaji, ukienda kwa wasimamizi pamoja na club zenyewe, kuna time inabidi ukubali tu kuishi namna ambavyo mchezaji anahitaji, kwa sababu
Nani akubali?
naanza na mchezaji. Kuna time mchezaji amekuwa ameitumikia klabu kwa muda mrefu sana, lakini zinapokuja offer maybe kutoka nje ya Afrika au papa Afrika kwenye upande ambao au kwenye ukanda ambao unafanya vizuri ni kaskazini au kusini, hapo tunaamini kimaslahi wako vizuri, pamoja na kwenye renki zile za kafu ukienda utakuta wanafanya vizuri kuanzia namba 1 mpaka namba 2.
Okay.
So inapokuja ofa kama ile na kuhitaji, kiuhalisia inakuwa ni ngumu sana kukataa. Kuna time ambayo yoyote utaiona club nayo inakuwa bado inakuhitaji, lakini kwa ofa iliyokuja kwa upande wako mchezaji unatamani kwenda kule ukiamini ndo kila sehemu ambayo ndo sehemu ambayo unaweza kuonekana ukafanya vizuri zaidi kuliko huku. So tuamini kwamba kinachotokea kwa wachezaji wote waliopita, ukiona pia kwa sasa hivi hasa kwa Clement, mimi ninachokiona ni kwamba mchezaji kule anapohitaji kwenda, hasa ukitizama experience au ukitizama na klabu nyingine ambayo tumetoka nje ya Afrika, napoona kwangu mimi ni kote ni kuzuri, lakini kuna muda, kuna sehemu ambayo inaweza kuwa ni nzuri zaidi ya, kwa sababu ukimpeleka experience, kuna ni platform moja kubwa sana, kwa sababu ni timu ambayo kufanya vizuri Afrika ina asilimia kubwa nje ya Afrika pia. Mashindano sasa hivi unaiona ni klabu ambayo ina urahisi wa kwenda kule kwa Qatar huko kwa ukienda ni sehemu ambayo ni platform kubwa zaidi ya kwa Tunis. So tuamini kwamba kuna time wachezaji wetu wanakuwa na struggle sana, kwa sababu ukitizama uongozi wao ambao unakuwa unawaongoza, mara nyingi sana mawakala waga na viongozi wengine waga wanaangalia future ya mchezaji na maslahi ambayo wanatamani ayapate, maybe mshahara uwe sahihi na pia future yako vipi wewe, natamani uende mbele ukafanye vizuri zaidi. Na kuna muda klabu nakuhitaji bado, kuna mashindano mengi sana tunapale na wewe na mambo ya mkataba. So tuamini kwamba nabezi sana kwa wachezaji, kuna muda inabidi wachezaji wetu wakapata experience kubwa sana.
Sawa, ni kuhusiana na kile ambacho